Kwa majina anaitwa Abdalla Twalibu Pashua, ni katibu wa Umoja wa Michezo katika kata ya Mabawa, ambapo kimsingi ndio tumeanzisha jambo hili katika kata ya Mabawa, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji katika kata ya Mabawa katika jumuiya ya Umoja wa Vijana, nikimaanisha UVCCM. Ligi yetu hii imeenda kuanza siku ya leo ya tarehe 11 mwezi wa 9, ambayo inaenda kwa jina la Mabawa Super Cup, ambalo ligi hii ina dhumuni ya kuweza kuunga mkono jitihada zinazofanywa na Chama cha Mapinduzi chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia katika kuonyesha jitihada ambazo zinafanywa na mbunge wetu wa Tanga kwa maana ya kwamba Odo Umi Ali Mwalimu, lakini pia kuweza kuunga juhudi za diwani wetu wa kata ya Mabawa ndugu Asmani Babu. Kwa hiyo kubwa katika ligi hii ni hilo, kwa maana ya kwamba kuongeza hamasa ya vijana, ukizingatia mwakani tunaenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini 2025 tukienda katika uchaguzi mkuu. Kwa hiyo dhumuni liko hivyo, kuongeza hamasa katika kata, kuwaleta vijana kwa pamoja, ili mradi kwamba itakapofika katika kipindi hiko, ina maana hamasa katika kata yetu iweze kuwa juu. Hilo ndio kubwa zaidi katika ligi hii.
Kwa majina anaitwa Asmani Sheria, ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Michezo kata ya Mabawa na ni mwenyekiti wa tawi la Mabawa A na pia ni mjumbe kamati ya habari na matukio wilaya ya Tanga. Kwanza bingwa tumemwekea mbuzi mmoja mkubwa na tukamwekea mchele kilo 10. Inamaanisha atachukua mbuzi, atachukua na mchele kilo 10. Kwa hiyo tumetengeneza mbuzi na mchele, ina maana mboga na chakula chake, kwamba unapochukua kombe unaenda kusherehekea wewe kwenye mtaa wenu. Lakini pia mshindi wa pili tumemwekea jogoo na mchele kilo 5. Kwa hiyo bado tumeendelea kuhamasisha kwamba unapochukua hiyo jogoo au unapochukua hiyo kitoweo unaenda kula kabisa. Lakini pia mshindi wa tatu hatukumwacha hivi hivi, tumemwekea kreti 2 za soda. Yaani unapokuwa umemaliza pale unaenda kujipoza sasa kwamba na machungu. Lakini pia hatukuiacha timu yenye nidhamu, kwa sababu tunajua katika ligi kuna timu ambazo hazina nidhamu, lakini tumechukulia timu yenye nidhamu tunaitandika shilingi 20,000 kwamba na wao wanaenda kujipoza. Lakini pia kuna wachezaji, mchezaji bora, mfungaji bora, beki bora, golikipa bora, hatutowaacha hivyo hivyo, ni lazima tuwafungishe bahasha. Ligi inahusisha timu 12, kata ya Mabawa zimetoa timu 10, lakini tukawashirikisha ndugu zetu wa Magaoni ambao ni tawi pia la Miembeni A, lakini tukawashirikisha timu ya Makolola ambao Makolola ndio hiyo timu unaoiona hapo yenye jezi ya rangi ya machungwa, na hiyo timu inayocheza hapo ni Mabawa A. Kikubwa ni kwamba mimi nawazungumza na wanamichezo waendelee kutusupport, kwa sababu inawezekana sisi tukawa tumeanza hivi, lakini kuna mtu kaguswa anahitaji kutusapoti na yeye kuwekeza hapa hapa kwenye hii ligi yetu. Pia tunamkaribisha. Kuna mataasisi mbalimbali, Simba Cement, Tigo, nani, CRDB, NMB, yote ni mashirika makubwa, pia tunaomba na wao watusapoti. Lakini tumetengeneza huu mfumo kwa ajili ya kuendelea kuwaeleza Watanzania kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba bado michezo hii ya ndondo, michezo hii ya mipira hii pia naye Mheshimiwa Rais anaisapoti. Lakini hatukumwacha Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tanga, dada yangu Ummy Mwalimu, pia ni mbunge ambaye anafanya vizuri na michezo hii pia hawezi kutuacha. Kwa hiyo tunaomba na wao pia waitazame kwa macho mawili. Na pia bado tunaendelea kuwa yani utekelezaji wao wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunaona dada yetu anapambana huku na huku, lakini kwa ajili ya kutuletea maendeleo watu wa Tanga. Na sisi ndio maana tukaamua kwamba tuweze kumsapoti kama umoja wa michezo kata ya Mabawa, tuweze kumsapoti kwa mchezo huu, kwa sababu pia mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tanga anakuja tarehe 17 katika kata ya Mabawa. Inamaanisha kuwa atakuja kutengeneza hamasa kubwa, inamaanisha vijana hawa watakuja kutengeneza hamasa kubwa katika mkutano huu wa mheshimiwa mbunge ambao utakuja kufanyika tarehe 17. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha wana michezo, wapenda michezo. Huu ni mtoko, huu ni mtoko. Chukua familia yako, hakuna ngumi, hakuna vurugu, kwa sababu tumejipanga. Na pia isitoshe ni kwamba tumewashirikisha viongozi wa Umoja Amani Kwanza. Ni taasisi ambayo inasimamia ulinzi na usalama wa Tanzania. Kwa hiyo Umoja Amani Kwanza pia tutashirikiana katika masuala ya ulinzi na usalama katika ligi yetu hii. Kwa hiyo binafsi ni kwamba Umoja wa Michezo ambao naongoza mimi Asmani Sheria nikisaidiwa na katibu wangu Abdalla Pashua pamoja na mratibu wangu ndugu Ali Aweso, inamaanisha tumejipanga na tutatengeneza mfumo ambao tutasimamia ulinzi na usalama katika kata ya Mabawa.
Michezo kama hivi ina tija mbili kubwa. Tija ya kwanza kabisa ambayo ni muhimu ni kuendeleza vijana vipaji vyao walivyokuwa navyo, lakini tija ya pili ni vijana kutoa uchovu. Tunasema michezo ni tiba, michezo ni afya. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo sisi tumeamua kulifanya na kuendeleza michezo kwenye kata yetu ya Mabawa. Tumeamua tuanze na mpira wa sodo, wenyewe wanaita mpira wa sodo, lakini baada ya ligi hii kuisha tutaanzisha ligi nyingine ya mpira wa gozi, ligi ambayo itajumuisha timu nyingi ndani ya kata na nje ya kata. Shughuli za michezo ndio chachu ya maendeleo mahala popote, kwa sababu bila michezo basi hakuna jamii. Naona hapa wana vijana wengi, watu wazima, watu wengine wameacha shughuli zao wamekuja hapa, lakini wengine walikuwa ni wapita njia, baada ya kuona huu mchezo wamesitisha safari zao kwanza, wanaangalia kwanza mchezo. Nia yetu ni kuendeleza vipaji vya watoto wetu, lakini nia yetu ni kuimarisha michezo ndani ya jiji la Tanga na kata ya Mabawa kwa ujumla. Kwa hiyo tuliwaambia kwamba michezo hii lazima tuicheze kwa amani, michezo iwe ni fursa nzuri, lakini michezo hii tuicheze sana kiungwana ili kulinda afya zetu na afya za wenzetu.
Lengo ya Chama cha Mapinduzi ni kuwakusanya jamii. Chama chetu hakina ubaguzi. Kundi la vijana tunalibeba kama vijana, kwa sababu vijana ni kada ngumu kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Lakini vijana wetu wameandaa mechi hizi ambazo kuwakusanya vijana wote wa vyama, wasiokuwa na vyama, na nina imani wote kwa pamoja kwa michezo, sababu vijana, michezo ni kazi, michezo ni upendo, michezo ni ajira. Kwa hiyo kukusanya vijana kama hivi wakati tofauti tofauti ni kitu ambacho tuna imani wote tutakuwa nao pamoja kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunafurahi kuona vijana wameitikia kwa wingi, kama mnavyoona mechi inaendelea na tuna timu 12 ambazo tumeziandaa. Kutakuwa na mizunguko mingi mpaka kupata mshindi.
Kwa majina naitwa Ashraf Rajabu kutoka Mabawa hapa A. Gemu ilikuwa ni tafu. Ilikuwa ni tafu, lakini kutokana pia wachezaji wetu wamepata panic kutoka kwa mashabiki, hivyo kwetu sisi game yetu imekuwa ni ngumu kidogo. Sisi tumefeli katika upande mmoja. Kwanza wachezaji wetu wamechelewa kutokana na harakati za hapa na pale, hivyo wamepelekea wachezaji kuchelewa, lakini wangefika mapema ushindi ungekuwa ni wa kwetu kabisa. Lakini nadhani yenyewe pia mmeshuhudia kipindi cha pili jinsi gani tulivyokuwa tunacheza. Ni kukosekana kwa wachezaji tu kufika kwa wakati ndio imesababisha kwamba wenzetu kuibuka kidedea.
Kwa jina naitwa Mohamed Omari kutokea timu ya Bakora FC Makorora. Sisi ushindi kawaida kwenye timu yetu. Maana tushashiriki ligi nyingi, nyingi sana. Kwa tunashukuru Mungu, sema mechi ilikuwa ngumu, sema tunashukuru Mungu. Tumepambana, tumepata matokeo.